Namshukuru sana mama Mtoa Ombe kwa Samson kupata mke. Nimeshukuru sana sana sana, na Mungu ambariki pamoja na hilo. Na kwa sasa hivi tunaelekea kwenda kwetu manyumbani kwa kuna.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Okay, mtazamaji, kama nilivyokueleza hapa tupo Yordani, chumba cha mama Mtoa Ombe kinachopatikana kaskazini mwa kambi, sehemu ambapo tuliopo bwana, kulipitikana tafrija kubwa sana, ambapo bwana Samson aliweza kujichukulia jiko, na hapa baada ya mchango mkubwa sana uliowekwa na chumba hichi cha mama Mtoa Ombe, wameamua kuja kulifanyizia hapa hapa ambapo walichangiza. Bila shaka ukisikiliza vizuri hata kile ambacho familia ilikwenda kukizungumza kwamba haikuwa kazi rahisi bwana Samson kupata mke, lakini imewezekana, maana kwa Bwana kila kitu kinawezekana. Hawa hapa ni mjomba wake wa bwana Samson na huyu hapa ni mama yake. Wote watakuwa na mawili matatu kuhusiana na kile ambacho wamekwenda kukishuhudia au kile ambacho kimekwenda kufanyika hapa juu ya mtoto wao Samson. Naanza na mama, neno lako kwa ile ambalo mtoto wako amechukua jiko, ameoa, nataka kupata wajukuu. Nini ambacho unaweza ukaeleza chumba cha mama Mtoa Ombe? Nini ambacho unaweza ukaeleza watu kuhusiana na muda mrefu ambao mlikuwa mkisubiri mwana mtoto wenu aoe?
Namshukuru sana mama Mtoa Ombe kwa Samson kupata mke. Nimeshukuru sana sana sana, na Mungu ambariki pamoja na hilo. Na kwa sasa hivi tunaelekea kwenda kwetu manyumbani kwa kuna Samson. Haya.
Ni hilo tu ambalo unaweza ukazungumza kwa mama Mtoa Ombe. Okay, asante sana. Kwa wanafamilia wenu, nini ambacho unaweza ukaeleza kuhusiana kwa makaka zako hao hapa ambao wamekuja kushuhudia tafrija ambayo iliweza kupitikana hapa? Nini ambacho unaweza ukawaambia kutokana na nguvu zao ambao waliweza kufanya jitihada mpaka hadi mpwa wao akapata mke?
Na wakaka pia naomba Mungu awabariki kwa umoja kwa kuona jinsi wameshiriki pamoja kwa Samson kupata mke. Nimeshukuru sana wakaka zangu.
Okay, asante sana. Sisi tukuache kwanza kidogo ili uweze kukimbia mvua hiyo. Alafu mtazamaji, huyu ni mama yake Samson, hakuwa na mengi sana ya kuzungumza, lakini amekwenda kumshukuru mama Mtoa Ombe na chumba chake cha Yordani kwa kile ambacho amekwenda kumfanyizia mtoto wake. Okay, asante mama. Kila la heri.
Haya.
Haya. Na huyu hapo ni mjomba mtu. Anataka azungumze mawili matatu kwa sababu si kawaida vyumba kama hivi kutoa hela au kumdhamini mtu akaoe, bora tu afanye masherehe. Ni vitu ambavyo tumekwenda kuvishuhudia sana hapa. Kiongozi, jitambulishe kwa majina.
Ya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mtumishi wa Mungu kwa majina anaitwa Kaskilo Mwamba, mshiriki wa kanisa la Paga pale kaya ya kwanza, ambao ni mchungaji pia msaidizi wa mchungaji mwangalizi Eota Mangi Fadhili.
Okay, asante sana. Mwipwa amechukua jiko na nilivyosikia familia pale walisema kwamba ilikuwa kazi rahisi. Chumba kama hichi kudhamini mtu kusema kwamba chukua tu jiko, sisi tutakuwa pale kwa sababu ya kukusaidia. Nini ambacho umekwenda kujifunza kiongozi, mtumishi?
Ya, ni kwamba nimejifunza mambo mengi sana. Tukienda makanisani tunakuta kwamba kuna watu ambao wanakuwa na vitu vingine wanavyovifanya na wanaacha vile vitu muhimu sana. Na kanisa ndio linakuwa na jukumu kubwa la kusaidia washiriki wao kwa swala kama na hili. Lakini kitu ambacho nimejifunza, na kumbe vyumba pia vya maombi navyo, kwa sababu viko pamoja na huduma ya kikanisa, wanaweza wakafanya jambo. Niseme tu kwamba kwa chumba cha Mtoa Ombe ambacho kiliweza kujitolea kwa namna moja au namna nyingine, kimefanya shughuli kubwa sana ya kutusaidia, na nina furaha ya kipekee kuona mpwa wangu amepata jina.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.